Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tuendelea sehemu ya 17 ya mkasa huu wa Chumba cha Siri ukiwa umeandikwa na mikono mahiri ya kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Na mkasa huu unaitwa kwako kwa njia ya sauti na Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Karibu wewe mdau unaotusikiliza kwa sasa, na asante wewe mdau ambao umesubscribe na kuturn on notification ili kupata update. Karibu sana, alika na wenzio waje kuelimika na kuburudika pamoja. Basi sehemu ya 16 tuliishia pale ambapo Sedi alikuwa ameingia kwenye kile chumba na alimkuta Sara amelala pale kitandani. Tuendelee ili kujua ni kipi kiliendelea hapo. Karibu. Basi niliogopa sana na kuanza kutetemeka, maana sikuweza kufanya chochote. Ni kweli yule mwanamke alisema kuwa mimi ni jasiri, ila sikuwa na ujasiri wa kiasi hiki mimi. Nilitoka kwa haraka mle chumbani kwa Sara huku nikitetemeka. Nilifika sebuleni na kukaa chini. Wakati nimekaa chini alikuja Mr. Red pale, alinigusa. Yaani unajua nilishtuka, bado kidogo ningezimia, maana alikuwa anaiwaza sana ile maiti ya Sara. Basi Mr. Red akaniuliza, mbona unaogopa hivyo? Nini kinakupa uoga mke wangu? Nilimwangalia kidogo kisha nikamuuliza, hivi Sara tulienda pamoja naye kijijini kwao kumzika? Ndiyo, tatizo nini kwani? Mbona maiti ya Sara iko chumbani kwake? Unajua wewe mawengi sana. Ulifuata nini kwa chumbani kwa Sara? Au kwa akili yako ulivyoona navuta ile miili, ukaona kwamba ukienda chumbani kule utaikuta kirahisi, au sie? Yaani Sebi wewe, unajua wewe huwa unajifanya ni mwoga sana, kumbe uogopi kitu eh? Basi baada ya kuniambia vile akaniinua pale chini na kuanza kuniongoza kwenda chumbani kwa Sara. Alifungua mlango na mule chumbani hapakuwa na kitu chochote kile zaidi ya kitanda tu. Akaniuliza, hiyo maiti ya Sara iko wapi? Nilikaa kimya tu, kisha akasema, yaani wewe mwanamke una mawingi sana jamani, sijapata kuona. Bibi watu, binti wa watu wamekufa, alafu wanasema umeona maiti yake. Hebu acha kumuongelea basi, mwacha apumzike kwa amani. Kwanza sio vyema kumuongelea marehemu, unajua. Baada ya kuzungumza hivyo, alinishika mkono na kutoka na mimi sebleni. Tulikaa pale sebleni na alianza kuongea na mimi kuhusu Sara. Aliniambia ngoja nikueleze kifupi kumuhusu Sara. Mimi kwenye hii nyumba nilihitaji msaidizi. Yaani nilihitaji msaidizi wa makini sana na mchapakazi. Nilihitaji mfanyakazi ambaye anaweza kufuata sheria na taratibu za humu ndani. Sara alikuwa na sifa zote, kasoro mdomo tu, ambapo nilisema sio tatizo kubwa, sababu nilijua namna ya kumweka sawa. Nilipotaka msichana wa kazi, moja kwa moja nilienda kijijini kwa kina Sara, na nilipenda muonekano wake na ambavyo alivyokuwa. Akanipeleka kwa wazazi wake na wakanikubalia nije naye. Basi mimi nikaja naye mjini, na kweli nimeishi na Sara, ambapo nilimpeleka kuwasalimia wazazi wake kila baada ya miezi 6, naenda naye na kurudi naye. Sara hakuwa mwanamke wangu, ila alikuwa msaidizi wangu mzuri sana wa kazi, na alijua hii nyumba vizuri sana. Sababu ya mdomo wa Sara, nilimpa sharti la kutokuongea usiku, sababu ndo anapata muda wa kupika, na mtu yote anaingia humu ndani huweza kumfuata jikoni, kwani atasikia harufu ya chakula. Kwa mdomo wa Sara nilimkataza kabisa kuongea, Kwa sababu nilimjua. Nilijua angeharibu mambo mengi sana. Ni kweli, kabla yako niliwahi kuoa wanawake kadhaa. Kiasi kwamba naogopa tena kuoa mwanamke kwa kufuata sheria inavyotaka. Maana huwa anapata lawama tu. Nikishaoa tayari, mwanamke akija hapa nyumbani anaanza kuambiwa maneno na Sara. Kwa humu ndani kuna chumba cha siri, yeye haruhusiwi kuingia, sijui mwanamke atadumu. Yaani huwa anampa vitisho vya kila aina. Hii nyumba yangu ina ulinzi wa kutosha. Usifikirie mtu unaweza kutoroka ovyo ovyo humu ndani. Sasa wanawake wengi wakishatishiwa na Sara huwa wanangoja usiku ili watoroke. Wanapotoka nje usiku ule wanang'atwa na mbwa na kupoteza maisha. Maana nina mbwa wengi sana. Mimi huwa sipendi kuwapoteza hao wanawake, ila ujanja wao ndio unawafanya hivyo, kwa sababu wanajikuta wajanja sana. Kwa ujanja wao inawafanya mimi niwapoteze, ila mimi huwa siwi tayari kuwapoteza. Sikuweza kudumu na mwanamke yeyote yule. Ndio maana nilipokupata wewe nikajitahidi kukuweka sawa ili usije kuharibiwa na maneno ya Sara. Ingawa na wewe alishakuharibu kisaikolojia. Akatulia kidogo. Kisha akaniambia, uliambiwa na Sara kuwa humu ndani kuna chumba cha siri. Na yule bwanako nilivyomleta ukasema nimpeleke kwenye chumba cha siri. Hivi wewe unajua nini kuhusu chumba cha siri? Akanitupia hilo swali. Kisha mimi nikamjibu sijui lolote. Upo tayari nikushirikishe ila usiogope. Hili swala la kusema nishirikishe mimi niliogopa. Sasa ili neno la kusema kuwa lakini usiogope ndio liliniogopesha kabisa. Kisha akaniambia, leo nitakushirikisha kuhusu chumba cha siri. Mimi naondoka muda huo, ila kuwa makini. Fuata sheria za hii nyumba ili uishi kwa amani. Kama huwezi basi unaweza kujua ambavyo, kama huwezi basi unaweza kujua kama alivyojiua Sara. Kwa heri, ila usifanye ujinga. Mr. Ija aliinuka na kuondoka zake. Na mimi nikainuka na kwenda chumbani. Kiukweli hii nyumba nilikuwa naiogopa, ila hadi uoga wenyewe ulikuwa unagonga mwamba hapa kwangu. Nikiwa kule chumbani nikawaza sana. Ila mimi simu nilikuwa nayo. Nikawaza, kwani sijawahi kutafuta msaada? Basi nikapiga tena ile namba ya Somoe na ilipokelewa na sauti ya Somoe mwenyewe. Halo, halo, we nani? Mbona asubuhi nimekupigia uongei? Somoe, ndio mimi. Unaongea na Sebi hapa. Eh? Sebi, kumbe upo shoga yangu. Jamani, uko wapi? Nikumisi. Wanasema umefulia, wanasema umechakaa hatari. Nasikia urudi kwenu Kigamboni, huna mbele wala nyuma. Nasikia ulikuwa unauza miogo. Jamani Sebi, wewe mtoto wa mjini leo hii ukauze miogo? Hadi huruma shoga yangu. Nasikia maisha yamekupiga hatari. Vipi, simu umeazima kwa nani? Nikapumua kwanza alafu nikawaza, hivi ni kweli anaweza kunisaidia huyu? Nikaendelea kuongea naye tu. Umeanza tena mchezo wa kuwadhulumu watu shoga yangu eh? Ukomi? Yaani wewe Sebi wewe, sijui watu wengine mmeumbwaje. Wengine tuna aibu sana jamani. We Sebi wewe, sijui una sura ya haya kweli. Da! Yaani umeanza tena michezo ili ununue tu simu, uonyeshe kwamba una maisha mazuri. Haya bwana, mimi nimesikia maisha yamekupiga hatari. Jamani Somoe, la. Naongea neno moja au unaongea maneno mia jamani? Sasa kuhusu kuwa na simu na kuchoka kimaisha Vinahusiana nini? Vinahusiana shoga yangu, unasikia bwanako Jay na Viki hata hawajulikani walipo. Sijui ndo ameshaoana. Dunia hii ina mambo. Umetumia visenti vyako kwa mwanaume we, ila kaja kugeuka kwa siku moja tu na kumchukua rafiki yako. We umechoka kimaisha, ila mwenzio anapeta tu na rafiki yako hadi wametokomea huko na kwenda kuoana. Unaambiwa siku hizi walikuwa na mapenzi moto moto, yani malavidavi nje nje, walikuwa wanapendana hatari. Hapo sasa ndio unapojiona wewe ulikuwa kinuka mkojo tu, maana mwanaume wako alikuwa anakuchuna wewe, ila huko anachunwa yeye. Hehe, mjini hapa mambo yametaradadi shoga yangu. Sijui utakuja lini tena mjini ukawatembelee wenzao wakina Mwajuma huko, wakina Mwamvita, wakina Lea, bila kumsahau Jeni. Shoga yangu, unavyoenda kwa mama mwenye nyumba wako, sijui utazima kawiki cha muda kidogo ustiri kichwa hiko, maana nasikia vinywa vyako ndo vimezidi kuwa kipilipili mwenzangu. Chezea shida wewe. Halo, pole sana shoga yangu, ulichezea maisha nayo amekuchezea bibi. Ulidhani unaweza kumlea mwanaume wewe? Yaani mtoto wa mwanamke mwenzio ukamlee wewe? Pole shoga yangu, ndo maisha hayo, jikaze tu. Kwa kweli huyu Somoe sikumuelewa kabisa. Basi nikamwambia samani Somoe, naomba nitumie namba ya Jeni. Akacheka na kusema, unataka namba ya Jeni ili ya kuunganisha kwenye kundi la WhatsApp? Shoga yangu, una smartphone wewe? Mjini mambo yamebadilika sana, kila mtu ana simu kubwa huko. Jeni ndo admin wetu. Upo hapo shoga yangu? Au umesikia kuwa tumeanzisha mchezo mwingine nini? Na mimi nacheza. Kijumbe ni Jeni. Unataka kumkopa hela nini? Hamna shida. Najua Jeni hawezi kufanya kosa kwako. Hawezi kukukopesha wewe, mama wa madeni. Najua Jeni hawezi kufanya kosa kwako. Hawezi kukukopesha wewe, mama wa madeni wewe. Yaani wewe mama wa madeni hujui kulipa? Ila ngoja nikutumie namba yake. Kwa kweli huyu rafiki yangu sidhani kama alikuwa rafiki kwangu kweli, na sidhani kama ananiombea mema kabisa, maana sio kwa maneno haya. Nilichoka sana na muda ule alikuwa nilikata ile simu. Nilitulia nikisubiri Somoe anitumie namba ya Jeni. Kiukweli mimi nilihitaji mtu wa kunisaidia, ila sikudhani kama Somoe ana msaada kwa haya maneno kweli. Niliona wazi kuwa hawezi kuwa na msaada na mimi. Wakati niko chumbani na simu ile, alikuja yule mtoto na kuniambia, "Mama, njaa inauma, kanichemshie chai." Nikamwangalia na kumwambia, hii nyumba hairuhusiwi kupika mchana, ni mpaka usiku, na usiku wenyewe hairuhusiwi chakula chake kiliwe kesho yake. Sawa? Sawa, ila si unajua mimi sinyonyi kwako tena. Wewe una mimba, unataka mimi nife na njaa. Mimi nataka kupikiwa na wewe. Ningekuwa mkubwa ningejipikia mwenyewe, ila mimi bado mtoto mdogo na njaa inaniuma. Sasa hiyo chai ndio utashiba? Wewe ni mama, jiongeze, kuna mayai pale jikoni. Unaweza kunikaangia mayai, kunipikia chai, kunipikia hata wali mimi nikala. Yaani mtoto alikuwa anaongea kama Somoe. Kwa kweli. Yaani kiufupi alikuwa ni mtoto wa ajabu sana. Na nikisema nimuogope basi itakuwa shida sana kwangu. Hivyo nikainuka huku nikijisemea moyoni kuwa liwalo na liwe tu. Nikaenda jikoni na kuanza kupika chai. Nikapika wali pale. Nilimkaangia na mayai kama alivyosema. Muda wote niliokuwa nafanya hayo mambo nilikuwa naangalia tumbo langu kama litapata mabadiliko yoyote yale. Ila haikuwa hivyo na wala sikuumwa tumbo. Ilikuwa vile vile tu.
Mwanamke mjamzito wa miezi 5 au 6 hivi. Kisha nilimtengea yule mtoto chakula, akaanza kula. Alienda mezani na kuanza kula. Alikuwa anakula vizuri kabisa. Nilikuwa namwangalia sana ambavyo alikuwa anakula ili nione kama mabadiliko yoyote yale nitayaona. Ila hapakuwa na mabadiliko. Yaani hakuwa na mabadiliko aina yoyote ile. Kile kitu kilinifanya nianze kuona kuwa pengine kipindi hiki kuna mabadiliko ya sheria za humu ndani. Kisha nilienda chumbani kwangu na kujilaza, huku nikitafakari mambo ambayo yanaendelea. Wakati natafakari nikasikia mlio wa message. Nilipoichukua simu yangu, alikuwa ni Somoe amenitumia namba ya Jeni. Basi muda huo huo niliamua kumpigia simu Jeni ambaye alipokea kwa muda huo huo. Jeni, Jeni shoga yangu, mimi Sedi. Oh, Sedi. Samahani shoga yangu kwa yote yaliyotokea. Naomba unisamehe bure shoga yangu, uko wapi? Jeni shoga yangu, unaniuliza kweli au unanisanifu? Kweli shoga yangu, na kusanifu nini? Nimepata moyo wa imani sana kuhusu wewe jamani. Maana ni stori nyingi sana nimesikia kuhusu wewe. Stori gani hizo? Nimesikia kuwa umerudi kwenu Kigamboni, maisha yamekupiga sana. Na nimesikia kuwa umechoka sana na umechakaa hadi simu umeuza. Nasikia unauza miogo, yani una maisha magumu sana Sedi. Do, kwani kuuza miogo sio biashara nzuri jamani? Ni biashara nzuri, ila na wewe uonekane vizuri basi. Ila nasikia na wewe umechoka sana. Hadi leo sijaamini kama umepiga simu yani shoga yangu. Maisha haya. Mara yule mtoto alikuja chumbani kwangu na kusema, "Ma, asante kwa chakula. Vyombo vile nimeviacha pale pale. Si utaenda kuvitoa na kuosha?" Sikumjibu, ila Jeni alisikia ile sauti na kuniuliza, "He, shoga yangu, ndio maisha yameamua kukufanya dada wa kazi kabisa? Kutoka kuishi kwenye nyumba yako mwenyewe hadi kuwa mdada wa kazi? Jamani shoga yangu, kumbe una maisha magumu hivyo. Pole sana jamani. Na hii simu umenipigia nayo ni ya mama mwenye nyumba au ni simu yangu?" Sikumjibu kingine zaidi ya kumjibu kuhusu simu. Basi akasema pale, "Oh, kumbe dada wa kazi unalipa eh? Umeweza kumiliki hadi simu. Komaa shoga yangu. Maisha ni kujaribu, chochote kile utatoboa. Siku moja ipo kwako, utatoboa tu na utarudi kama zamani. Utatengemaa, we komaa tu shoga yangu, sawa?" Yule mtoto akaniuliza tena, "Vile vyombo utaenda kuosha sasa hivi au baadaye?" Nikaamua kukata ile simu. Nikamwangalia huyu mtoto na kumuuliza, "Kwani vipi?" Akanijibu kwamba angekuwa mkubwa basi angesaidia kuosha vile vyombo. Kisha akatoka zake, na hapo mimi nikasimama kwenda hadi sebuleni. Kisha nikabeba vile vyombo hadi jikoni, ila ghafla nilijihisi njaa sana. Na hapo nikaamua kumimina chai kidogo kwenye kikombe ili nipoze ile njaa. Nilipokunywa tu ile chai, tumbo likaanza kunikata kama ile siku. Lilinikata sana hadi nikaanguka chini. Wakati naendelea kuugulia ile tumbo pale, nilishangaa kujihisi yani kama mtu, yani sijui nisemeje, yani nilijihisi kama mwanamke anayejifungua. Basi nilianza kukamua mtoto huku nikiwa sijielewi na kupiga makelele kwa maumivu. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu yetu ya 17. Basi tuungane tena kwenye sehemu ya 18 ili kujua ni kipi kiliendelea kwa Sedi. Asante kwa kunipa muda wako wa kunisikiliza na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube na kufuatilia vipindi vyetu kwenye kurasa zetu mbalimbali kwa jina la Simulizi Club. To follow Instagram, Facebook kwa jina la Simulizi Club. Pia unaweza kunipata Instagram kwa Jina la Leila Mboya. Kuwasiliana nami unaweza kuwasiliana nami kwa nambari za simu 0688050331. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Karibu na asante.